Ni hatua nzuri. Kila idara inakuwaga na mtu ambaye ana kipaji. Hata ukienda kumpasua mtu hospitali, dokta mpasuaji anakuwa na mtu ambayo anamweka yule anayeumwa kwenye usingizi ili aweze kupasuliwa. Kwa kila mtu na nasi vile vile ana jukumu lake. Dokta hawezi akapasua bila kuwa na nasi, ingawa nasi sio dokta. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na nafasi yake. Na kweli kwamba Simba walikuwa hawana mtu wa kuweza kuangalia nani mzuri nani sio mzuri, ndio maana wakaingia kwenye wakafanya makosa kuwasajili wachezaji ambayo labda walikuwa hawezi wakaisaidia timu. Lakini jambo moja ambaye nataka nimuombe, atajaribu kumtafuta na nimueleze kwamba kama anafanya scouting, basi ningefurahi sana kama angeweza kufanya scouting ya Watanzania kwanza, ili Watanzania wapate nafasi ya kuchezea, maana siku hizi mpira ni pesa, na wafaidike kwanza Watanzania. Kitu cha pili, akiwachukua wengi wa Tanzania, basi na timu yetu ya taifa itakuwa ni bora. Kwa hiyo nitamuomba, na ingawa Nabi nimemwona amewachukua wachezaji wawili watatu wa Kitanzania, lakini tujaribu kuwachukua wachezaji wengi wa Kitanzania ambayo wanaweza wakaisaidia timu ya taifa, na ikawa ni fahari kwamba wachezaji ambayo wanachezea kwenye timu za Simba na Yanga wengi ni wachezaji wa nchi yao, kama tunavyoona kwamba Al Ahly, ukichukua timu ya Afrika Kusini, ukichukua timu ya Wydad, wanakuwa na wachezaji wawili watatu peke yao kutoka nje, lakini 90% ya wachezaji ambayo wanacheza ni raia wa hiyo nchi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na hiyo kitu kwamba raia ndio wanakuwa wengi, isipokuwa wawili watatu ambayo wanaweza wakasaidia kuongeza nguvu kwenye timu. Ni kweli kwanza kulikuwa hakuna jambo kama ya kumpata mchezaji kutoka nje. Mitandao ilikuwa hakuna, wewe kuona mchezaji unamuona tu wakati anakuja kwenye mechi za mataifa, na kulikuwa hakuna maslahi mengi sana kwenye vilabu. Kwa hiyo hata kama utampata mchezaji ilikuwa ni vigumu kumweka. Ndio maana hata siku za nyuma makocha wenyewe walikuwa ni wazalendo tu, maana klabu nyingi walikuwa wanashindwa kulipa mishahara ya walimu kutoka nje. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja, lakini wachezaji vile vile walikuwa wazuri siku za nyuma hapa hapa Tanzania, na kila tunapoenda uhodari wa wachezaji unapungua. Wewe ukichukulia wakati kabla ya miaka 50 kulikuwa na wachezaji wakina Saleh Zimbwe, wakina Manara na nani, walikuwa wachezaji wazuri sana. Hakuna mchezaji mpaka leo ambaye unaweza kumfananisha na Kibadeni au na Sunday Manara. Lakini sio kwamba anasema wachezaji wa siku hizi sio wazuri, lakini ikaja zamu ya pili wakina Masha, Masatu, Momeja wakawa ni bora kuliko ambayo wako hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunawapata kutoka hapa hapa Tanzania, na ni haiwezekani kwamba tuko watu milioni 60 alafu tushindwe kupata wachezaji 30, 40 au 50. Na sio kwamba wachezaji wa Kitanzania hawafai. Nasema hivyo kwa ajili timu nyingi za kwenye ligi hawana wachezaji wa nje, lakini ni ngumu kwa Simba na Yanga kuwafunga. Wangekuwa hawafai basi wangekuwa wanafungwa goli 6, 7. Lakini saa nyingine wanatoka draw na saa nyingine wanafungwa na hizi timu ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba wako wachezaji, isipokuwa hakuna mtu ambayo anataka kujisumbua kwenda kumtafuta na kumpika huyo mchezaji. Lakini wachezaji wapo, ndio maana nasema huyo kocha aangalie namna ya kuweza kuangalia na kuwasaidia.